Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika mazito kuhusu Ahlam, ambapo Mange Kimambi anasema kweli ndo maana wanasema don't judge a book by its cover. Nilikuwa nishaanza kumjaji vibaya huyu binti kwa habari zake nilizopata, ila baada ya voice note ya leo na tukio la leo ambalo nishaposti, anasema naombeni niseme I won't judge her anymore. Tukio limerekodiwa kwa dakika 7 nzima. Kutokana na voice note zile za huyo binti, huyo binti amepitia mazito mno in her life. She needs kushikwa mkono na kuwa sehemu safe. Tatizo amejiingiza kwenye moto zaidi kudili na kaka yetu Haji Manara. Hebu watu waongee na Haji Manara amwache huyu binti. She needs help na sio kuingia kwa Manara. Mtoto ana maisha magumu mno, hii yote kudili na Manara it's because she is desperate. Naombeni mkasikiliza voice note mtatoa machozi. Naombeni mkasikiliza voice note mpaka mwisho kama hamtamuonea huruma huyu binti. Alafu naona kama niache kumposti habari zake kuanzia sasa, maana she is not okay at all. Hizi movie za social media ni coping mechanism tu. Kasikilizeni voice note ndo mtajaji wenyewe. Guys, huyu Ahlam ni mtoto hata kwa mwanangu Boke. Nimemwonea huruma mno. She is only 20 years old. Mwanangu Boke ana miaka 23. I wish Manara angekuwa na roho ya utu na huruma, amwache huyu binti. She has been through a lot. The last thing she needs ni kiki za kipuuzi kwenye mitandao. Sasa komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema da, ukute tu anafanya kuwa karibu na Zungu ili naye afunguliwe duka apate upenyo. Anasema hakuna by the way hapa anasema ili naye afunguliwe dunia apate upenyo. Hakuna kuseto huu mwaka ni buba, yani shwa shui. Mange Kimambi wa moto kweli kweli. Huyu ndo alisema babake hataki pesa yake, au sio huyu? Au yakaja akasema huyu alishawahi kusimulia interview moja hivi Wasafi. Anasema mimi usipo mposti natoka kwenye app. Watu wengi anasema kwamba watu wengi tumejiunga na wewe ili tuone habari zake. Huyu akaja akasema aliposema watoto wenzake wako majumbani kwao ila yeye anahangaika ili ahudumia familia yake, nimemuonea huruma isee. Anasema kasikilizeni aisee, mtu asimkute. So huyu hapa anasema moja kati ya kitu ambacho huyu binti amekisema kwenye hiyo voice ni kwamba watoto wenzake wako majumbani kwao na maisha yao, na yeye anahangaika ili ahudumie familia yake. Huyu akaja akasema huyu si ndio alimzuia kwamba huyu si ndio walimzuia uigizaji, babake hachukui pesa yake ya haramu. Huyu akaja akasema ndio njia ya kutafuta ndio njia ya kutafuta wanaume na umaarufu wa lazima. Ndo kaona kutafuta maisha aseme tu kwamba ndo kaona anatafuta maisha ndo aseme tu anatafuta umaarufu, sijui maana gani. Yakaja akasema ni kweli hakuna cha kumuonea huruma, ugumu wa maisha ndio kwamba ugumu wa maisha ndio upelekee mpaka kuuza utamu. Wangapi wametokea familia za kishenzi na hawafanyi upumbavu. Yakaja akasema tuwafundishe watoto wetu kuridhika na maisha yao, tamaa mbaya sana hasa kwa binti mdogo. Anasema it's sad yeye kujibizana na mama yake kama mke mwenza. Allah atuongoze na muongoze na yeye. Nimelia kwa kweli kusikia mama na mwanaye kujibizana hivyo, alafu I feel bad for her na maisha yake pia anayoyapitia. So hapa inavyoonekana ni kwamba huyu binti watu wengi ni kama hawamuonei huruma kwa sababu kwenye ile voice kuna vitu ambavyo inaonekana familia haitaki afanye, lakini yeye anafanya. Unaona bwana, familia kama kuna watu wanasema kwamba familia haitaki aigize, lakini yeye anaigiza, kwamba baba yake pia hataki hata kuchukua pesa yake huyu Ahlam kwa sababu baba anaamini ni pesa ya haramu. Unaona zile kwamba anazipata kwa njia ambazo sio za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mshua hachukui pesa yake, lakini pia Ahlam inaonekana hana adabu kwa sababu kwenye voice inavyoonekana ni kwamba anajibizana na mama yake kama mke mwenzake.